Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Shafii TV? Ebana, bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV. Ebana, kama ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii, especially mtandao wa Instagram, nafikiri utakuwa umekutana na picha kibao zikimuonesha Alikiba yuko na mtu mzima RudeBoy. Tunafahamu kwamba King Kiba yupo pande za Nigeria katika maandalizi ya albamu yake ambayo amesema ataiachia mwaka huu, japokuwa hajatuambia zaidi ni mwezi gani ambao mtu mzima King Kiba atadropisha albamu yake, na tunafahamu kwamba kwa sasa yuko nchini Nigeria na ameonekana baadhi ya video clip nyingi pamoja na picha yuko na mtu mzima RudeBoy ambaye last time walikuwa wanaliunganisha kundi la P Square, akiwa yeye pamoja na pacha wake Mr. P. Sasa of course kutakuwa na bonge moja la dude ambalo mtu mzima King Kiba pamoja na Mr. P, sorry, pamoja na RudeBoy wanaliandaa. Bana, tutarajie mengi kwa King Kiba. Bana, sitomuongelea sana King Kiba, lakini pia sitomuongelea sana RudeBoy, lakini wote kwa wote uwezo wao wa kuimba tunaofahamu. By the way, pia performance ya RudeBoy pamoja na King Kiba tunaelewa, na ndio maana hadi kibongo bongo King Kiba amepewa jina kwamba yeye ni mfalme wa mziki huu wa Bongo Flava. Bana, hayo ni maoni ya mashabiki tu kwamba King Kiba kutokana na performance yake basi anastahili kupewa kiti cha ufalme, japokuwa kuna wengi pia wanasema kwamba Diamond Platnumz CEO wa record label ya WCB Wasafi ndiye ambaye anastahili kupewa kiti cha ufalme, lakini wengine pia wanasema King Kiba. Bana, in short ni kwamba wengi wetu tunafahamu uwezo wa mtu mzima King Kiba. Tunafahamu kwamba King Kiba ni miongoni mwa wanamuziki ambao wako poa, of course pia wako simple, na pia ni miongoni pia mwa wasanii ambao wanafanya performance kali, it means wanaua. Mmoja kati ya msanii ambaye anaweza kuimba live kinoma noma, ukilinganisha na wasanii wengine. Lakini tukizungumzia melody, of course nafikiri utakuwa unafahamu kitu ambacho ninakiongea muda huu. Nimejaribu kukupa tu baadhi ya sifa za King Kiba, lakini pia RudeBoy sina shaka naye, kwani tunafahamu kwamba RudeBoy ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kutokea pande za Nigeria. Last time walikuwa wanaliunganisha kundi la P Square kama nilivyokujuza last time, lakini kwa sasa tuna ndugu yake hawa, it means Mr. P pamoja na RudeBoy, kila mmoja anafanya mziki kama solo artist. Bana, kikubwa kupitia hii updates nimekujuza tu kwamba album ya King Kiba of course soon itaachiwa, na kikubwa tu nimekujuza kwamba this time around mtu mzima King Kiba yuko pande za Nigeria pamoja na management yake. Of course utakuwa unaona kupitia screen zetu, lakini tunafahamu kwamba yuko karibu sana na RudeBoy. Of course katika albamu yake kutakuwa na ngoma ambayo ameshirikiana na RudeBoy kutokana na hizi project ambazo wanaziandaa yeye na management yake. Bana, tukaona sio mbaya, bora tupite na hii updates na tukujuze wewe Team Kiba na wewe pia timu mziki mzuri, kama una chochote ambacho ungependa kukitolea maoni kuhusiana na sakata zima la King Kiba wakati yuko Nigeria na kuwa karibu sana na mtu mzima RudeBoy, unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini ili usipitwe na albamu mpya ya King Kiba pindi ambapo itadropishwa, hakikisha una subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV ili tuzidi kukujuza zaidi kuhusiana na maendeleo ya albamu mpya ya mfalme wa Bongo Flava Alikiba. Bana, lakini usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Itakuwa kizazi na itakuwa umetisha kinoma noma. Mimi na sign out muda huu na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headline. Bana, bye bye hivyo yani.